Na umoja, hakuna kitu hawawezi kutimiza. United, a people can achieve everything and nothing is impossible for them that are united. Namba ya pili ukasema Zaburi 133, ukatusomea nafasi ya kwanza ambayo inasema how good and how pleasant it is when brethren dwell together in unity. Alafu ukatuambia ya tatu ya kwamba verse 3 ya hiyo 133 inasema where there is unity, God commands a blessing. Ikawa mahubiri yako ikaambatana na kuungana na vile hata mimi nafikiria kwa taifa letu la Kenya, kwamba tuungane, tushirikiane, umoja ni nguvu. Na ndio sababu mnaona leo tunaketi hapa sisi wote kutoka watu ya Kenya Kwanza, watu wa Azimio, wengine tumeungana, sio kwa manufaa ya mtu, sio kwa manufaa ya chama, kwa sababu umoja ni nguvu. And the Bible commands us so to be united. So the unity we are prosecuting in Kenya is divine. It is God ordained for us to be united. That is how we can be blessed as a nation when we are united. God says where there is unity, he commands a blessing. So mimi nafurahi sana. Na unajua wakati Bishop Mangura anatuhubiria umoja ni mapenzi ya Mungu, inatusaidia kukamilisha yale tunatarajia. Mungu anasema ni vizuri sana ndugu wakiishi kwa pamoja, na inasema mahali watu wanaishi kwa pamoja na katika umoja, Mungu anaamrisha baraka. Wale ambao hawamjui Mungu wanatuambia kwa magazeti ati umoja ni usaliti. How shameful, how tragic that while Bishop Mangura and the Word of God is telling us that there is nothing impossible for those who are united in Genesis 11:6, and that how good and how pleasant it is when brethren dwell in unity in Psalms 133 verses 1, and that where people are united, God commands a blessing in verse 3. There are those who through newspapers tell us that unity is betrayal. How sad and how shameful that the devil has a different message against unity in our nation. Na tunasema shetani ashindwe. Si shetani ashindwe jameni? Ndio mimi ninasema I am happy and I want to profess that Kenya is going to continue to be a God-fearing nation. And the gates of hell cannot overcome this nation. Na wale wanataka kutuhubiria usaliti, ati umoja ni usaliti, tunataka tuwaambie waende wasome Biblia. Where there is unity, God commands a blessing. And that is why we are working hard to unite the people of Kenya. And that is why I am proud that my friend Raila Odinga and myself and all our parties are working together, because in there, God will truly bless our nation. We are unapologetic. We are unashamed.
about uniting the people of Kenya, because we know that we can go far, we can achieve much, and God is going to truly bless our nation as we go forward. So, Bishop, nimeshukuru sana. You have talked to us in a very profound way. And to my daughter, Favor, you have confessed with your own lips that you want to be a leader in this nation. And I want to tell you that I want that confession. I'm praying God that it shall come to pass and you will be a leader in our nation. And you become a blessing to all of us. And to my brother Mereu, mumeniambia ya kwamba huyu msichana amesema ije kuwe na ishara ya ikulu hapa. Sasa nimefikiria hii ishara ya ikulu itakuwa aje hapa Mosiro hii. So nikaunganisha na ile mzee alisema ya kwamba kuna ujenzi mnataka hapa hii Mosiro Plaza ya pastors, ndio? Sasa kwa sababu hatuwezi kujenga ikulu hapa, tutajenga hiyo plaza ya mapasta, eh? Na nitatafuta milioni 10 tuanzishe, mjenge hiyo plaza, na mkikwama hapo njiani nitatumana hawa marafiki zangu hawa magavana wetu, senators wetu, wabunge, tutakuja kusukuma. Ndio neno huyu mrembo wetu Favor amesema litimie, kwamba kutakuwa na ishara hapa ya ikulu. So otherwise, wacha niwachie hapo na niseme nimefurahi sana kufika hapa Narok, na mimi nawapenda sana na nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless you.
Na tafadhali nataka tuombe. Your Excellency sir, I just request that we may do a final prayer. Na alika Reverend Monga, Bishop Monga afanye maombi ya mwisho. Thank you so much. God bless you.
Haya, naomba tutulie tupate kufunga kwa neno la maombi. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa rehema, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa sababu ya vile ulivyotubariki.